Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. My dear, huyu mtu umemkuta mwenye furaha. Itunze furaha yake kama ulivyoikuta. Sidhani kama kuna mtu anaingia katika mahusiano ili awe mtu wa kujuta kila siku. Sidhani kama mahusiano tafsiri yake ni majonzi. Basi hakuna ambaye angekuwa tayari kuingia kwenye mahusiano. Unaingia kwenye mahusiano ukimkuta mwenzako na furaha, basi jitahidi itunze furaha yake. Tambua, hivi ndivyo ilivyo. Hata kwa mpenzi wako, yupo kwako kwa sababu anaamini atafurahi siku zote. Kamwe usifanye mambo ambayo utajuta au atajuta kuingia katika mahusiano na wewe. Usimpe nafasi ya kujuta. Usifanye jambo la kumkomoa au kumpima ni kwa kiwango gani amezama katika penzi lako. Mwanamke ana jambo hili. Akikupenda basi anakuweka moyoni kwake na kukuamini kuwa wewe ndiye kila kitu kwake. Amini hilo. Anapokuambia wewe ndio kila kitu kwake na hawezi kuishi bila wewe, hii isikutie kiburi na kuhisi unaweza kufanya jambo lolote la kumuumiza na asifanye lolote, kwani ukiwa na mtazamo huo utakuja kuumia zaidi. Mwanamke atavumilia kwa muda mrefu hata kama ukimkwaza namna gani, lakini akija kukuchoka basi jua umekwisha. Hapa ndio utatambua kuwa kumbe wewe sio chanzo pekee cha furaha kwake. Usijaribu kufanya mwanamke wako atoe chozi mara kwa mara kwa ajili ya makwazo ambayo hutaki kuyaacha. Usijivunie na kujikwaza sana pale unapoona unajinyenyekeza mara kwa mara. Huenda anakupa nafasi wewe ubadilike. Ukishindwa basi lolote laweza kutokea. Kuwa chanzo cha furaha kwake, akisimama mbele za watu waione nuru usoni kwake. Nuru usoni mwake. Tabasamu linaloashiria ana amani maishani mwake. Kwa hiyo mwili wake unaonyesha kuwa na furaha kwa sababu yupo kwako. Kwa hiyo wewe usiwe kikwazo cha kumsababisha mwenzako akose furaha. Tambua hata mara ya kwanza ulipomkuta alikuwa na furaha yake, ila wewe usiwe kikwazo kwenye maisha yake. Ikiwa umeipenda nakala hii, basi usisahau kulike, kushare kwa wengine pia wajifunze, na usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata nakala zangu mbalimbali nazoweza kukuletea wewe hapa ili ujifunze. Mapenzi si kuumizana, bali mapenzi ni furaha, amani, moyo wa huruma na kupeana vile vitu ambavyo mnaweza mkacheka pamoja. Unaweza ukawa na mpenzi wako hamjawahi kucheka hata siku moja. Kila siku kama vile sijui tusemeje. Kuna watu niliwahi kukuta anaweza akaenda kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, hajawahi kupigiwa simu na mpenzi wake. Sasa mpaka nikaa najifikiria hii hali inasababishwa na nini? Tatizo ni mwanamke au tatizo ni mwanaume? Kwani mwanzo si mlipendana nyinyi na mlisema kwamba wewe ndo mimi kwangu kila kitu na wewe kila kitu kwake? Sasa inakuwaje leo hampendi hata kusalimiana? Hamtaki hata kujuana hali mpaka mnaporudi nyumbani. Hivi huko nyumbani mnazungumza kweli? Basi tujifunze kuachilia mambo na tujifunze kujua kwamba huyu ni mpenzi wangu na huyu ni rafiki yangu. Kwa nini tunawekeana vinyongo? Kwa nini tusipeane furaha? Furaha ndo kila kitu katika mahusiano. Mahusiano yoyote mawasiliano. Ikiwa hakuna mawasiliano, hakuna mapenzi. Lazima tutafakari, lazima tujifunze, lazima tujitathmini. Kama umeamua kuingia kwenye mahusiano, ingia in deep. Usiingie mguu mmoja nje mwingine ndani, zeni ukaashiria kwamba umekwenda kujaribu. Mapenzi hayajaribiwi, hasa kwa mwanamke. Unaweza ukampa maumivu ambayo hakuyatarajia, na anaweza akawa maumivu makubwa kwenye maisha yake kuliko kitu chochote ambacho amewahi kuumizwa nacho. Basi usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza nami. Asante na karibuni tena.